Watu wazito, masahaba walikuwa watu wema kweli kweli. Sayyiduna Umar, nakupeni mfano wa mwisho. Sayyiduna Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, hebu mtazameni mja huyu wa Allah, Umar bin al-Khattab. Mmoja katika kumsifu Umar alikuwa akisema hivi, akthiru min dhikri Umar, kithirisheni kumtaja Sayyiduna Umar, fa innakum idha dhakartum Umar faqad dhakartum al-adl, mkikithirisha kumtaja Umar mtakuwa mmeutaja uadilifu. Fa in dhakartum al-adl, mkiutaja uadilifu, faqad dhakartum Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo al-adl, kana kwamba mmemtaja Allah. Lakini hii katika kumsifu, mimi sioni kama alikuwa akimsifu, mimi naona alikuwa akimpa dhu haqqin haqqahu, kwa sababu kuna kumsifu mtu, na mimi kizungu na kipiga piga kidogo, Sheikh Sultan atanitoa makosa. Kimombo wanasema you praise someone, unamsifu, unamsifu, lakini mi I don't praise, simsifu, I give the credit to the person who deserves. Ntampa credit, tampa haq anayestahiki kupewa credit ile. Kwa hiyo tunampa Sayyiduna Umar credit, credit, kiongozi wetu, amiri wetu alikuwa baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, jemedari. Alimwendea Hudhaifa bin al-Yaman. Sikilizeni kisa hiki. Huyu bwana mkubwa Umar bin al-Khattab alimwendea Hudhaifa bin al-Yaman radhiyallahu anhu, akamwambia laqad balaghani, imenifika habari bwana mkubwa, ladaika asmaa almunafiqin, una majina ya wanafiq, a'taka iyaha almustafa sallallahu alayhi wasallam, amekupa bwana mtume uandike ile orodha, akakupa mtume, unayo wewe. Hal tajidu ismi min baini haula, bwana mkubwa wewe, hebu niambie bwana, hulioni jina langu katika orodha hiyo? Akaambia siwezi kukwambia, hii ni siri yangu mimi na bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtu alokuwa yuko sawasawa, lakini bado anajiogopea, bado anajiogopea Sayyiduna Umar. Naam, Sayyiduna Umar anajiogopea, na alikuwa mtu mwema, siraju ahli aljanna katika baadhi ya hadithi. Sayyiduna Umar alikuwa Ibilisi akimuona yafir minhu. Sayyiduna Umar alitoka siku moja na bwana mmoja anaitwa Abdurrahman bin Auf, tajiri sana yule bwana. Kama leo matajiri hawa mnawasikia, basi walikuwa hafiki chembe kwa Sayyiduna Abdurrahman bin Auf. Anatoka naye wanatembea, yatajawalun yatafaqaduna arraiya, wanawatembelea raia zao kuona wamelala uzuri, kuna amani, wamekula. Anasikia watoto kule wanalia hawajalala, Sheikh. Anamsikia yule mama anaomba kwa huyu amiri wetu huyu, ya Allah, mimi namshtakia kwako. Anaingia anamwambia, salamu alaikum ya amat Allah. Vipi? Anasema wanangu wana njaa hawajala, najaribu kuyaweka mawe hivi ndani ya sufuria hili ya maji yenye kuchemka, wahisi kama ninawapikia ili wapate kupata usingizi, lakini njaa, aljuu, njaa inapokutafuna hakuna usingizi. Akasema wasema nini? Akasema namshtakia huyu bwana, nitasimama naye mbele ya Allah. Unamjua huyo? Ah. Haya, akatoka Sayyiduna Umar analia, Sheikh, anakwenda na Abdurrahman bin Auf, anabeba gunia la unga na alichobeba bado. Abdurrahman anamwambia annaka annaka, anaambia ingelikuwa sikujui ningekubomoa njiti si za kawaida, niachie mimi ndo nitakaye kwenda kusimama kwa Allah, niachie mimi nibebe. Kenda Sayyiduna Umar akawapikia na akawalisha, akaambia mimi ndiyo Umar, ya amata Allah, kama kuna taksir basi mimi ndiyo Umar, fa asalu Allah an yaghfira li. Sayyiduna Umar akishindana na Abu Bakar as-Siddiq. Abu Bakar as-Siddiq alikuwa si kawaida, alikuwa katika wale yafiruna ila Allah, kapita hata mpaka kule yusari'un, yakishapita step hizo, kishapita yeye yuko mbele fil muqaddima. Amekufa Sayyiduna Abu Bakar, kuna mama alikuwa akimlisha katika lile khema, Anakwenda Umar kuchukua mzigo ule, anampa tende yule mama, anamwambia kwani amekufa yule aliyokuwa akinilisha? Akamwambia vipi? Anasema tende zake zilikuwa hazina mbegu, lakini hizi zina mbegu. Sheikh alikuwa analia Sayyiduna Umar, anasema tamannaitu an akuna sha'ratan, wallahi natamani niwe ule unywele mmoja tu katika kifua cha Abu Bakar, fi sadri Abi Bakar. Tushindane katika dini, tusogezane katika dini, tusaidiane katika dini, tutaokoka siku ya Kiyama. Yauma alhasrati wan nadama, siku ya majuto. Ukifika kule hakuna kurejea hapa. Qur'ani imetueleza kuna baadhi ya viumbe watasema, ewe Mola wetu turejeshe kwa muda mchache tukatoe kila tulichokuwa nacho. Jibu lenyewe kalla. Jibu la ukali mno ulikuwa wapi? Kalla, haiwezekani hilo. Innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim subhanallah. Tutoe sasa hivi. Sasa hivi tuna nafasi ya kupanda ngazi kumwelekea Allah. Halafu kuhusu watoto tuwaombee madua. Usiseme nimevunjika moyo na wanangu. Amana tulizungumzia walorithi kule, wenye kukamata amana ya urithi. Sasa amana ya watoto jamani, watoto wawe katika misingi ya dini. Hawawezi kuwa katika misingi ya dini mpaka umuombe Allah. Kuna mama mmoja alisema, watoto wangu walikuwa wakinidhiki, wakinila roho, hawaendi msikitini, napiga makelele mpaka nitaka